Pata hiyo barabara utanikuta mkaka ana sura ya Kiarabu. Mtu kama Mwarabu nina sura ya Kisomali Somali hivi.
God have mercy upon us.
Jamani, karibu na nyumba nyeupe.
Ah,
Ha, ndo wewe? Mama nani? Mama Mudi.
Mama Mungu.
Mama Mudi bwana, sisi ndo Mpimbwe Lodge, wauzaji wa vifaranga ndani na nje ya nchi. Angalia kifaranga kilivyonyooka. Hichi kifaranga bwana kinauzwa Sudani na kisukuma Sudani na sukuma Mozambiki, ukienda Iringa, nchi za watu, ukienda Malawi, kote wananipenda. Kifaranga safi sana hichi. Na umenikuta leo nipo kwenye mudi, leo nasukuma tu mzigo, acha mzigo tu utoke na usukuma hivi. Na usukuma. Bwana, vipi?
Wewe unashughuli unauza nini?
Check babu vipi? Njoo, huyu itakuwa kapenda kifaranga. Unajua mimi kifaranga changu mtu yote akikiona hata kwa mbali lazima akitamani. Nina kifaranga safi, kifaranga bomba, kifaranga matata. Hichi kifaranga hichi hapa wiki kadhaa, wiki 18 hivi unaanza kujilia mayai kama mpumbavu. Just imagine how it wonders in this world. Umeona? Ah, cheki babu vipi?
Si hilo sio jina langu. Unauza nini?
Sio bwana, hapa tunauza na nini kifaranga hapa, nilikuwa nimemletea mzigo huyu mama, lakini kama na utapenda tutakuletea pia. Kwa
Unauzaje vifaranga hivi rafiki yangu?
God have mercy
Ah, ni
Vifaranga unauzaje?
upon us.
mtindo, cheki, angalia kifaranga kilivyonona.
Vifaranga wa nini?
Wa mayai hawa. Hawa wanataga mayai kwa muda mfupi.
Wewe kampuni yako inaitwaje?
Sisi ni Mpimbwe Lodge, lakini tumeungana, tunaubia ama partnership ama umoja, ima unaweza ukauita muunganiko na kampuni moja inaitwa nani? Mudo.
Ah, kwa unatoka Mudo wewe?
Mudo Poultry, wale nani nafanya nao kazi. Tunauza ni vifaranga.
Sasa mbona vifaranga wewe hawa vifaranga unaowauza hawa sio vifaranga, sio layers hawa, sio vifaranga wa mayai hawa ni reject hawa. Hawa sisi tunaita reject.
Yaani una maana gani?
Vifaranga waweza yakawa hivi vifaranga wa mayai, vifaranga hawa wanakuwa wekundu. Hawa ni reject, hawatakiwi kwa ajili ya mayai. Wewe kama Mudo umechukulia sehemu gani?
Yaani wewe unasema yani kama nani? Bwana, kama biashara huijui ondoka, sawa? Hii biashara wanayoweza ni kama kina Mama Mudi. Mama Mudi.
I say.
Mama Mudi, huu uchumi na, mimi nasema wanawake washoka.
Wewe jamaa.
Nini unaleta ngumi? Wataka ngumi si ndio?
Sio ngumu, unajua nini? Wewe bwana mdogo. Mimi tunatokea Mudo Poultry. Unaona hii ni Mudo. Ushanielewa? Wewe unachukua wapi hawa vifaranga?
Ngoja kwanza nishushe ngumi.
Wewe unachukua wapi hawa vifaranga?
Vifaranga bwana analeteaga rafiki yangu mmoja.
Vinatoka wapi?
Yeye anasemaga anachukua nani? Mudo au hapa.
Una uhakika ni Mudo?
Ah, yeye ndiye Abdalla.
Package hiyo.
Wewe umjua Abdalla?
Tangu lini mkauza kwa vifaranga kauza kwenye madishi?
Ah, Abdalla wewe unamjua? Hivyo unajua Abdalla wewe unamjua?
Abdalla ni nani?
Abdalla anaweza kuingiza mkenge.
Abdalla ni nani? Bwana mdogo, piga magoti. Bwana hawa sikiliza.
Sasa
Hawa sio vifaranga wa Mudo. Mimi nafanya kazi Mudo. Ushaelewa? Sasa ngoja mama sikiliza.
mimi mwenyewe nafanya kazi Mudo, angalia hata box hili hapa nafanya kazi Mudo.
Sikiliza. Unaona hawa ndo makanjanja, unaona sasa?
Sili hapa, box sili hapa unaniambia nini? Nafanya kazi Mudo pia.
Anasema nafanya kazi Mudo lakini una box.
Mimi nafanya kazi pia Mudo. Sili hapa nani box letu.
Sasa kwa nini uzie kwenye package kama hii? Wewe Mudo sehemu hizo namba umewasiliana nazo, wewe ni Mudo.
Mudo mdogo wangu.
Hebu njoo, njoo mama, hebu njoo.
God have mercy upon us.
Huyu mtu bwana sio mtu mwaminifu.
Sasa ni nini? Sasa nini?
Ngoja nikuoneshe dalili ya Mudo alivyo. Twende nikakuoneshe, twende, hebu njoo.
Ndugu yangu, sasa nini? Basi biashara tumalize hii biashara.
Nyinyi ndio tunawatafuta tena mnaharibu biashara nyinyi. Hebu njoo.
Yaani kiaje, yani sikuelewi, yaani una maana gani?
Njoo hapa, njoo. Njoo hapa, njoo hapa.
Yaani una maana gani?
Wewe umepata wapi huko?
Vifaranga wanauzwa mila mtaani.
Mimi nafanya kazi Mudo na Mudo Poultry. Tuna vifaranga wetu au vifaranga ulionao wewe ni reject. Sio vifaranga. Sana nao. Vifaranga tunaoanga vya mchongo. Usinunue vifaranga kwa watu njiani. Njoo Mudo, piga namba zetu za simu hizo hapo. Hawa ni makanjanja. Wanafanya uhuni. Sasa vifaranga wale walionao.
Mimi sio kanjanja, mimi naitwa Mpimbwe.
Sikiliza. Mpimbwe.
Kanjanja sio jina langu.
Wewe unaitwa Mpimbwe Roji. Mpimbwe Roji mnauzaje vifaranga?
Ni kujiongeza ndugu yangu, utafutaji, alimanusura.
Sasa angalia katika kujiongeza. Umeona mama, vifaranga unaotakiwa kuuziwa ni hawa. Umeona rangi yake? Hawa ni vifaranga wekundu. Unaona ile rangi yake? Tofauti na wale vifaranga weupe. Wale vifaranga weupe ndio reject. Hawatakiwi kwenye biashara ya mayai. Umeshaelewa? Wewe sikiliza wewe.
Nilikuwa sema uachie hapa na nini?
Nini? Kwanza wewe ingia ndani, wewe ingia ndani. Mama, angalia sana makanjanja hapo wengi sana.
Mama Mudi.
Hii ndio Mudo Poultry tunauza vifaranga walionyooka kama hawa. Ushaelewa? Vifaranga wekundu jani, muangalie rangi. Makanjanja anawadanganya hawa.
Basi na nini? Naomba hela tu ya boda basi.
Mimi niko tena la bora nimekudai. Lazima nikuchukulie sheria. Utaishia tu kupata elimu.
Yani.
Na nakupa elimu na ninakuweka ndani lock up.
Yani baada ya elimu naingia ndani. Sasa mbona una sura kabisa nani tabasamu?
Unaenda lock nini? Yule tabasamu.
Sasa jamani.
Wewe unaenda lock up.
Vifaranga wangu hadi wananifuata huku, washanizoea maskini ya Mungu.
Umeona vifaranga huko?
Jamani, hebu nisubirieni jamani.
Hao vifaranga ni reject. Twende ndani.
Wanadamu sio wema, unaona ninavyofanyiwa vifaranga vyake jamani. Jamani.
Ndio tunataka hao.
Hii sio haki jamani.
Hii miguu haitoshi hii.
Mimi mrefu.
Ndio.
Lakini
Sasa wewe utaenda kuambia na hao wenzio. Sasa jamani, umeona sasa kuna matapeli, kuna watu wanauza vifaranga vya mchongo. Ushanielewa? Muwe wakikuja kuwauzia, pigeni simu Mudo Poultry muhakikishe vifaranga, na vifaranga vya Mudo haviuzwi kienyeji. Unaona kama vifaranga hao? Hao vifaranga weupe hawa. Hawa tunaita reject, hawatakiwi kwenye kuku wa mayai, hawatakiwi hawa. Ushaelewa? Vifaranga waje wana rangi nyekundu, sio nyeupe hii. Unaona hawa? Hawa ndio vifaranga wa Mudo Poultry, wanakuwa na rangi nyekundu. Hawa sasa ndio vifaranga wa mayai. Msije mkapigwa na matapeli wanaowapa vifaranga weupe hawa, hawatagi. Vifaranga wenyewe ni hawa, ni wekundu. Ushanielewa? Hii ndio Mudo Poultry. Hakikisha unapiga simu, namba zetu za simu hizi, ufanyie delivery vizuri. Ni Mudo Poultry. Yaani ogopa makanjanja wanaokuja kwa njia za Mudo Poultry haifanyi kazi kwa njia za ovyo. Sasa kama huyo tushamweka ndani, huyo mtu wenu wa Mpimbwe. Sasa Mpimbwe Roji, wewe mtu anakuja na Mpimbwe Roji anakuuzia vifaranga. Mpimbwe hadi wewe inauzaje vifaranga? Mambo ya kimwaga. Haya, atakutana na mkono wa sheria.
Mama mpumbavu.